Hivyo mtakubaliana nami kuwa ukuaji huu ni viashiria vya utendaji makini unaonyesha mageuzi thabiti katika utendaji wa benki na uwekezaji wa wanahisa wetu, kama ambavyo kauli mbiu ya mkutano mkuu wetu wa mwaka huu unavyosema. Kukua kwa uwekezaji wa benki nje ya mipaka, ambapo hivi karibuni tumefanikiwa kupata leseni ya kufungua kampuni tanzu yetu ya benki ya CRDB DRC. Uwekezaji huu wa nchini DRC unatarajiwa kuongeza thamani kwa wanahisa wetu kama ambavyo imekuwa nchini Burundi. Naomba mkurugenzi mtendaji wa DRC asimame.
Na shughuli nyingine kesho ya kupata leseni ya bima. Hii nayo itakuwa ni benki ya kwanza nchini kufanya jambo hilo. Kwa hiyo ni mwendo mzuri sana. Basi ushiriki wa wanahisa katika mkutano mkuu utasaidia na wao kujua namna gani wanaweza kutoa mchango wao katika kufanikisha malengo haya niliyoelezea hapo awali. Ndugu waandishi wa habari, siku zote unapokuwa na mkutano mkuu wa wanahisa, na hasa tunapoelekea kwenye mkutano huu wa 28 wa wanahisa, wanahisa wanapenda kusikia waliyemtuma amejipangaje.
Benki imeupa mtaji mkubwa sana taasisi yake ya foundation kwa kutoa bilioni 5 ambazo zitaenda kwa vijana na wanawake ili kuwawezesha, na hiki wametuambia ni kiwango cha chini. Kwa hiyo uwezeshaji huu utategemea wale ambao wananufaika kuweza kurudisha mapema, kufanya biashara ambazo zinaleta faida kwa vijana, kuweza pia kuajiri vijana wenzao, na wanaporudisha ndipo ambapo tunaweza kuendelea kuwafikia vijana wengi zaidi.